Hakika inaumiza, tena inaumiza sana. Ni pigo na majonzi zaidi kwa ndugu wa familia moja waliokuwa wakisafiri kuelekea msibani kumpumzisha mpendwa wao kupata ajali na watatu tena kufariki. Mungu awatie nguvu. Jaribu kujifikiria hata kimoyomoyo. Watu wana huzuni na majonzi ya kufiwa na ndugu yao, na wakiwa njiani kuelekea kumpumzisha aliyetangulia mbele za haki, wanapata ajali na wengine watatu kati yao wanafariki tena dunia. Kwa kweli hii inaumiza. Sote kwa pamoja tuseme rest in peace. Watazamaji wetu wapya ambao bado hamjasubscribe, ni waombe msubscribe ili muwe mnafikiwa na taarifa zetu kirahisi. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, bonyeze ili unakuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Taarifa hii ya kuhuzunisha ni kwamba watu watatu wamefariki dunia na wengine 13 kujeruhiwa vibaya. Na hii ni baada ya gari walilokuwa wamepanda likiwa kwenye msafara wa kwenda kuzika kupata ajali na kupelekea vifo na majeruhi hao. Ajali hii mbaya imetokea katika kijiji cha Sanzate wilayani Bunda mkoani Mara. Ajali hiyo imehusisha gari moja iliyokuwa kwenye msafara aina ya Haisi ambayo ilikuwa imebeba waombolezaji wakielekea katika kijiji cha Mugeta wilayani Bunda kwa ajili ya maziko. Akizungumza kwa njia ya simu, diwani wa Nyamuswa Ibrahim Mganga amesema ajali hiyo imetokea Agosti 28 majira ya saa 9 alasiri. Namnukuu, gari lilikuwa na waombolezaji 16 wakielekea Mugeta kwa ajili ya mazishi, lakini walipofika katika eneo hilo tairi la nyuma lilipasuka, hivyo gari kukosa mwelekeo na kupinduka, alisema diwani. Amesema katika ajali hiyo watu wawili walifariki papo hapo, huku mmoja akifariki baada ya kufikishwa hospitalini. Amesema majeruhi wamepelekwa katika kituo cha afya Kizu na wengine hospitali teule ya wilaya ya Bunda. Naye kamanda wa polisi mkoa wa Mara Salim Morcase amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema waombolezaji hao walikuwa wakielekea katika kijiji cha Mugeta wilayani Bunda kwa ajili ya mazishi. Amesema ajali hiyo imetokea baada ya tairi la mbele la kushoto kupasuka kwa pamoja na tairi la nyuma, hivyo gari kukosa mwelekeo na kupinduka. Mtazamaji wangu, hiyo ndio taarifa ya ajali mbaya iliyowapata waombolezaji waliokuwa wanaenda kuzika na kusababisha wengine watatu kupoteza maisha. Jifikirie tu umefiwa na shangazi, alafu unaona naye mjomba na mama mdogo wamefariki walipokuwa wanashiriki kumzika shangazi. Hakika inaumiza. Sisi tunatoa pole za dhati kwa wote walioguswa na hili, hasa familia, ndugu na jamaa. Tunawaombea majeruhi wapone upesi na wapumzike sehemu sahihi waliopoteza maisha. Na wewe mtazamaji wangu, waweza acha pole au maneno yako ya faraja hapo chini. Mimi ni Ray Kavishe wa hapa Yetu News.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.